Nataka tuendelee tuende wa pili. No, Timotheo wa kwanza, sorry, mlango wa pili mstari ule wa kwanza. Kumbuka somo linaitwa nini? Mkristo nini? Mkristo mwombaji. Kwa hiyo nataka tuendelee kidogo, tuangalie mambo machache. Kwa hiyo tunaenda Timotheo wa kwanza mlango ule wa pili. Anasema basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Kwa ajili ya watu wangapi? Wote. Dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Na kwa wale mliokuwepo Jumatano tuliongezea kidogo tukaangalia mambo machache, na kwa wale ambao hamkuwepo basi ndio hivyo tena hamkuwepo. Kwa hiyo sitarudi nyuma, nitaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Anasema kabla ya mambo yote, kabla hujajiombea wewe, kabla hujashughulika na hitaji lako wewe, unatakiwa uombee wengine. Nirudie tena. Kabla hujaomba Mungu akuponye, hujaomba Mungu akupe mkate, akupe sukari, akupe sijui mtoto wako, sijui akupe wewe ufanye nini. Anasema kabla ya kila kitu hakikisha umeomba kabla juu ya wengine. Na kwa maana hiyo usipofuata utaratibu wa Mungu ukaenda ukaanza kujiombea mambo yako wewe mwenyewe badala ya kuombea wengine, hupati kitu. Sisikie amina wala haleluya. Anasema basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Alafu anaendelea anafanua, of course, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustawi. Anasema hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu. Kwa hiyo anasema kuomba kabla ya watu wengine, kabla ya mahitaji yako ni jambo zuri na linakubalika na kupendeza mbele ya macho ya Mungu wetu ambaye ni Mwokozi wetu. Anasema ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Mungu anataka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mambo machache tulizungumza Jumapili iliyopita, kuna mambo machache nilizungumza Jumatano. Unasema Jumatano sikuwepo, shauri yako hainihusu. Sio mimi nilikwambia ukae kwenu ama ukae kwenye biashara yako, sio mimi. Ha? Sawa? Kwa hiyo leo nataka tuendelee. Kwa hiyo nataka cha kwanza ukione ni hilo kwamba kabla ya kushughulika na mahitaji yako unatakiwa ushughulike na wengine. Huo ndio utaratibu ambao Mungu ameweka kwenye Biblia. Watu wote, watu wepi? Na kwa kuwa anasema ambaye Mungu hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Kwa hiyo kwa lugha nyingine maombi yako yatalenga kwenye kuhusu watu ambao hawajaokoka na watu ambao wameokoka lakini wengi hawajaijua kweli. Tuna Wakristo chungu mzima wameokoka leo lakini hawajui kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tabasamu kidogo. Na wengine mko na mimi siku nyingi nawafundisha lakini bado hamjajua kweli. Haleluya. Maana mngekuwa mmeijua mngekuwa mnaifanyia kazi. Wangapi wanajua kununa pia ni sehemu ya amina? Okay, tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema kufanya maombi kwa ajili ya wengine linampendeza Mungu, linakubalika mbele za Mungu, kwa lugha nyingine mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka tuanze kwanza na watu wengine kabla ya kuanza na mahitaji yetu. Lakini nampenda Mungu kwa ajili ya kitu kimoja, utaratibu alioweka. Okay, ngoja nichomekee hapo alafu tutapiga hatua. Twende Mwanzo. Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 22. Nuhu ama Noa ametoa dhabihu baada ya gharika, Mungu amefurahi. Alafu Mungu anasema maneno yafuatayo katika Mwanzo 8:22. Anasema muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Na Wakristo wengi wengine kwa nini wanakuwa wabishi, wanakuwa wazito, lakini ukweli ni kwamba Mungu alivyotengeneza hii dunia na alivyoumba mbingu na nchi, ametengeneza ifanye kazi katika mfumo wa kupanda na kuvuna. Sawa? Katika mfumo wa nini? Wa kupanda na kuvuna. Na Mungu anasema maadamu hii dunia ipo, mfumo huo hautakaa ukome.
Ndio maana sisi binadamu tunatoa kitu linaitwa hewa ya carbon dioxide, ambayo ni chakula kwa nini? Kwa mimea. Na mimea nayo inaturudishia nini? Oxygen. Kwa hiyo sisi tunapokea oxygen kutoka kwa mimea, tunawapa nini? Carbon dioxide. Na sisi tunatoa carbon dioxide tunawapa mimea, nao wanatupa nini? Oxygen. Ndio utaratibu ambao Mungu ameweka. Kila kitu kinafanya kazi katika mfumo wa kupanda na kuvuna. Kama sio mfumo wa kupanda na kuvuna, wala wewe usingekuwa umekaa hapo. Inawezekana ungekuwa kwenye viuno vya wazazi wako kama wako hai. Kama wako hai ungekuwa umeondoka nao. Sawa? Ndio utaratibu ambao Mungu ameweka. Kwa sababu hiyo tukaona Jumapili iliyopita wakati tunamalizia tukiwa na hilo, maana ngoja nianzie kwenye kukutia moyo. Wakristo wa siku hizi bila kuwapa rushwa kidogo kuonyesha kwamba watapata faida gani wakifanya kitu cha kiungu hawafanyi. Kwa hiyo ngoja nikurushie kongoro kidogo ambalo litakuvutia kidogo, alafu najua utafanya maombi. Ili walau kama hutaki kufanya maombi kwa ajili ya, utafanya maombi kwa sababu ya ubinafsi wako. Bwana Yesu asifiwe. 42 mstari wa 10. Mbona hamtaki, mmekaa wakimya wakimya namna hii? Ama nasema ukweli sana asubuhi asubuhi. Haleluya. Ayubu 42 mstari wa 10. Ayubu, nilisemaje bwana? Sikusema. Ayubu 42 mstari wa 10. Anasema kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Kwa hiyo anasema Ayubu alipochukua hatua akaanza kuomba kwa ajili ya rafiki zake. Na kumbuka rafiki zake walikuwa wameongea ujinga mbele za Mungu. Ayubu amepigwa na majipu, Ayubu amepigwa na magonjwa, mali zake zimepotea, watoto wamekufa. Wakaja rafiki zake walokole hao wakaanza kumwambia Ayubu, unapitia yote haya ni kwa sababu umefanya dhambi. Na Ayubu akawa anasema mimi sijafanya dhambi yote, mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu mbele za Mungu. Jamaa anasema hakuna, unataka kusema Mungu kwamba amekosea kupiga. Alafu baadaye Mungu anakuja anasema nani hao ambao wanaongea upumbavu, wanaongea ujinga, wanaongea mambo ambayo hawajui? Anaambia Ayubu, sikiliza, katoe dhabihu kwa ajili ya rafiki zako, usipowaombea na wararua wote. Kama vile ambavyo leo hii kuna Wakristo kibao wakiona mwingine anapitia shida wanasema ni Mungu anampiga. Mwangara sana. Kwa hiyo ikabidi Ayubu aombe kwa ajili ya wenzake. Aliomba nini? Ilibidi atoe dhabihu ili wenzake wasamehewe wasije wakararuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema baada ya Ayubu kufanya maombi kwa ajili ya wenzake, Mungu akageuza uteka wake, hali yake ikageuka. Kwa hiyo maana yake nikipanda maombi kwa ajili ya mwingine akapata majibu, akapata upenyo, akapata njia, akapata ufumbuzi mbele za Mungu, maana yake navuna nini? Navuna nini? Nikimwombea mwingine akapata majibu, mimi navuna nini? Mara mbili ya nini? No, asante. Unaona tayari Sam peke yake ndio mwenye akili timamu ndani. Haleluya. Ameiona kwamba nikimwombea mwingine akatoka kwenye changamoto zake akapata majibu yake, maana yake na mimi navuna majibu. Kwa kama nina majibu nayatafuta, labda ilikuwa ni vyema nikatafuta mwingine aliye na changamoto alafu nikaanza kuomba kwa ajili yake. Nikiomba kwa ajili yake akapata majibu yake, automatically na mimi navuna. Lakini uzuri ni kwamba navuna mara ngapi? Kwa either ujiombee mwenyewe upate majibu uvune mara moja, ama umuombee mwingine uwe umemsaidia mwingine alafu uvune mara mbili. Ipi nzuri? Lakini kama una roho mbaya utasema kwa nini muombee mwingine badala ya kujiombea mimi kwanza? Ambao Wakristo wengi waliojifunza neema wa kwenye Torati wanajua. Maana yake wameambiwa usipoombea wengine unaenda jehanamu. Kwa hiyo yani hahitaji motivation nyingine. Yani ndio maana hata akiwa anasinzia alafu akikumbuka jehanamu hii hapa usingizi unakata, anaanza kuomba. Lakini tuliwafundisha neema mkaijua kweli ya Mungu kwamba Mungu anawapenda, Mungu ana sasa hivi yani du. Inabidi tutumie kongoro. Kwa hiyo anasema, kwa hiyo kama una changamoto, una mambo ambayo umejaribu kuyaombea, unaona upate ufumbuzi, labda safari nyingine wakitangaza maombi kanisani ama popote pale, labda ushiriki uanze kuomba, uanze kuomba kwa ajili ya wengine, uanze kuomba kwa sababu anasema mapenzi ya Mungu ni kwamba watu wote waokolewe na wafikie ujuzi wa kweli. Labda wakati umefika uanze kuomba kwa watu wengine, kwa ajili ya watu wengine.
Najua siku hizi Ukristo sijui umekuwaje. Mimi nakumbuka wakati tunasoma, pamoja na kwamba sijui kama nilikuwa nimeokoka, lakini nilikuwa nampenda Mungu kwa sababu alinigusa nikiwa sekondari. Najaribu kukumbuka nilikuwa wapi. Yaani ni kama nilikuwa nimeokoka 60% alafu 40% bado. Hata wewe ungekuwa kwenye nafasi niliyokuwa nayo mimi ingekuwa ni ngumu kidogo. Maana kwa upande mmoja nilikuwa kiongozi wa fujo shuleni, lakini kwa upande mwingine ni katibu wa UKWATA, mwana maombi. Na lazima nisimamie vyeo vyangu vyote viwili. Wewe ungefanyaje? Watu hawataki tena. Anyway, lakini nakumbuka zamani tulikuwa tukifanya, tulikuwa tukiingia kanisani, yale mabenchi ya kanisa. Kwa wale wanaofahamu shule ya Ilboru, mabenchi ya kanisa, tunapita kwenye mabenchi, tunaanza kuombea kila nafasi ya kukaa, tunaomba watu wakae, kila mtu atakayekaa aguswe na Mungu, abadilike, Mungu akutane na mahitaji yake, majibu ambayo anataka yapatikane. Yaani tunaomba kwa kumaanisha. Wakati mwingine tulikuwa tunaweza tukaingia kwenda kwenye inaitwa nini ile fellowship ya saa 1, wakati mwingine tukagonga kitu mpaka saa 8 asubuhi. Siku hizi sioni hiyo. Kwa nini maisha yamekuwa mepesi? Kama sio Facebook ni Twitter. Nini? Internet, Facebook na internet na internet na Najua mambo ni hatari sana. Wakati mwingine tukiwa Arusha kule kwenye kambi ya maombi, wapendwa wengine, sasa ni saa hata kwa tumeshaenda dakika ngapi? 10 na 11. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuona wengine walikuwa wanakesha kwenye WhatsApp na nini na hiyo Facebook na nani usiku kucha, ni wana maombi hao. Alafu asubuhi mkija mnaelekezana namna ya kuomba, mtu amelala throughout kwa sababu usiku alikesha kwenye mtandao. Ambao ninyi nikiwaangalia hakuna anayefanya. Hiyo ndo habari njema yani. Hakuna anayeshinda kwenye mtandao, mko poa kabisa. In fact, ikija wazo la uangalie mtandao unakemea kwa jina la Yesu, toka. Naingia kwenye maombi sasa hivi. Wengine shida yenu mko kwenye magrupu chungu mzima, eh? Yaani mtu mmoja kwenye WhatsApp yako kwenye magrupu zaidi ya 30. Wewe utafanya kazi saa ngapi? Utakaa na Mungu saa ngapi kufanya ushirika? Magrupu mengine ya ajabu ajabu tu. Magrupu mengine ya kupeana taarifa za msiba. Tuendelee. Okay. Kwa hiyo tuko sawa, tena turudi kwenye Timotheo. Kwa hiyo Timotheo anasema, Paulo anasema kwamba kabla ya mambo yote nataka dua, sala na maombezi na pamoja na shukrani yafanyike kwa ajili ya watu wote. Kwa nini? Kwa sababu hili ni zuri nalo linakubalika mbele za Mungu, kwa kuwa Mungu anataka watu wote waokolewe na watu wote wafikie ujuzi wa kweli. Sasa kwa nini iko hivyo? Kwa sababu ya mambo kadhaa. Maana swali linakuja, kama Mungu anataka watu waokoke, na kama alivyotoa message hapa anasema anataka viti vijae vyote hapa, kwa nini hajazi wakati yeye ni Mungu? Hamna anayejiuliza kwamba yeye ni Mungu, dunia na vyote vijazavyo ni mali yake, na wote wakao humo ndani ni watu wake pia, mali yake pia. Kama anataka watu wajaze, ajaze. Kwa nini ajazi? Kwa nini ajazi wakati yeye ni Mungu? Akitaka watu wajaze anajaza tu. Kwa nini anashindwa kujaza? After all, ana uwezo wa kuokoa. Sasa ngoja nikusomee mstari mmoja afu tutafafanua kitu. Samueli wa kwanza, kama nakumbuka, mlango wa 14. Kuna kijana anaitwa Nathan ama Nathanieli, ni mtoto Jonathan, nadhani Jonathan, yes, mtoto wa Sauli. Alafu anataka kwenda kupigana na maadui wa Israel, alafu anamwambia msaidizi wake, mstari wa 6, Samueli wa kwanza 14:6. Anasema basi Jonathan akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, mbeba silaha, haya na twende tukawavukie ngomeni hao wasiotahiriwa, yamkini Bwana atatutendea kazi, kwa maana hakuna la kumzuia Bwana asiokoe. Sema hakuna la kumzuia Bwana asiokoe. Rudia tena. Tena, hakuna la kumzuia Bwana asiokoe. Alafu anaendelea asema kwamba ni kwa wengi au kwamba ni kwa wachache. Wangapi wanaona pini hapo? Anasema hakuna la kumzuia Bwana asiokoe, lakini anaendelea asemaje? Kwamba ni akitumia watu wengi ama akitumia wachache. Inakupa picha gani? Katika swala zima la kuokoa, Mungu lazima apate mwanadamu wa kushirikiana naye. Bila kupata wanadamu ama kupata mwanadamu wa kushirikiana naye, hana lolote analoweza kulifanya. Kwa nini ndivyo ambavyo aliweka utaratibu huo? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana tuelewane? Mpo ampo? Okay, story hii ilianzaje? Ngoja tupige round kidogo. Najua mnajua lakini turudie tena. Kumbuka kwenye Mwanzo 1 anaumba kila kitu, na mstari wa 26 anasema na tumfanyie mtu kwa mfano wetu na sura yetu, na tuwape mamlaka ya kutawala kila kitu ambacho tumekifanya. Iwe ni ndege wa angani, iwe ni samaki wa baharini, iwe ni vitu vinavyotambaa juu ya nchi, iwe ni wanyama wanaotembea juu ya nchi, na dunia yote pia na nchi yote pia, tumpe mwanadamu mamlaka ya kutawala. Nini maana ya kumpa? Maana yake ni kwamba baada ya kuumba akachukua mamlaka, akasema mwanadamu, dunia hii hapa, chukua, wewe ndo msimamizi, sitakuingilia tena. Sawa? Sawa? Na ukisoma Zaburi ya 115 mstari wa 16 anasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi, bali dunia amewapa binadamu. Ungekuwa umetokea kule Uchagani ungesema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa nani? Amewapa wanadamu. Okay, kama nchi amewapa wanadamu ama dunia amewapa wanadamu, nani anayo dunia? Ha? Nani anayo dunia? Okay, anaposema kwamba mbingu ni mbingu za Bwana bali nchi amewapa wanadamu, tunaangalia kwa sehemu mbili. Wengi wanaangalia kwamba okay, Mungu mbinguni, hapa duniani mwanadamu. Point kabisa ni sahihi, lakini kuna kitu ambacho ukioni. Anachojaribu kusema ni kwamba dunia hii nimewapa wanadamu, sijampa ibilisi na washikaji zake. Ndicho anachojaribu kusema. Anasema mbinguni ni kwangu, dunia nchi nimewapa wanadamu, sijampa ibilisi na washirika wake. Kwa hiyo ibilisi hana uhalali wowote katika hii dunia. Sasa tunafahamu Adamu alivyokabidhiwa kwenye Mwanzo mlango wa 3, Adamu akashirikiana na nani hii? Yule mama alikuwa naye. Sawa? Kazi kweli kweli. Okay, tuendelee. Hivi unajua mamangu alikuwa anaitwa Eva? Sijui kwa nini ovyo kabisa. Sijui kwa nini walimpa jina la ovyo namna hiyo. Ha? Kwa hiyo kama nimezaliwa na Eva, maana yake imetangazwa vita kati ya mtoto wa Eva na shetani. Si ndio nitaweka uadui kati ya tuyaacha hivi. Anyway, mine patre. Anyway, kwa Adamu akiwa na nani hii, wakaamua kushirikiana na Ibilisi kupindua serikali halali ya Mungu iliyokuwa madarakani. Na kwa maana hiyo Ibilisi akawa na mamlaka ya hii dunia. Kwa nini? Kwa sababu anayempata mwanadamu anakuwa amepata udhibiti wa hii dunia. Kama ulisoma kwenye kitabu cha Nguvu ya Ukiri nimejaribu kuelezea. Sasa Bwana Yesu anapokuja kujaribiwa na Ibilisi nyikani, anapelekwa juu ya mlima, anaonyeshwa mamlaka za dunia nzima, enzi na fahari ya dunia nzima. Anaambiwa vyote hivi viko mikononi mwangu, naweza kumpa yote kama nipendavyo. Huoni Bwana Yesu akibisha akisema shetani sikiliza. Bwana Yesu anakubali kwa sababu anajua huo ndio ukweli. Kwa hiyo anasema nataka kumwabudu Mungu peke yake. Okay, simple, safi, super. Lakini baada ya Bwana Yesu kufa na kufufuka, akiwa pale msalabani, of course akamvua Ibilisi silaha, nini, enzi na mamlaka, akamnyang'anya kila kitu. Na alipofufuka kutoka katika kaburi akasema mamlaka yote mbinguni na duniani nimefanya nini? Nimepewa, basi enendeni. Sasa kuna story moja watu wengi huwa hawaioni. Ukiwa unasoma kwenye, tukaisome mara moja, kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 7. Haleluya. Matendo ya Mitume mlango wa 7. Yaani Eva, okay. Yeye ameenda zake anyachia kesi huko. Ehe. Umefika? Mstari wa 56. No, tuanze mstari wa 54. Matendo ya Mitume 7:54. Huyu ni bwana anaitwa Stefano. Stefano anakaribia kupigwa mawe na Waisraeli. Anasema basi waliposikia maneno haya walichomwa mioyo wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Yesu akisimama nini?
Upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Pointi mbili za haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanajua Yesu aliketi mkono wa kuume wa Mungu Baba? Anapozungumzia Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, anazungumzia kwamba Yesu ametawazwa kuwa mfalme, ameshimikwa kuwa mfalme. Ndio maana ya kuketi. Haina maana sasa hivi ukienda mbinguni utamkuta Yesu amekaaga tu. Sawa? Tulivyomsimika rais wa nchi hii pale uwanja wa Taifa akakabidhiwa akakaa kwenye kiti, haina maana amekaaga tu atembei. Jana nilimuona yuko kwenye gari Prado, sijui kitu gani, Land Cruiser akiwa amesimama. Kwa hiyo na Stefano naye anaponyanyua macho anaangalia mbinguni, anamuona Yesu akiwa amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Sawa? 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 Kuna pointi hapa. Sawa si sawa? Na Yesu, na anasema na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Zingatia hajasema Kristo, zingatia hajasema Yesu Kristo, amesema Yesu. Ukiona amesema Yesu peke yake, maana yake ni kwamba wanasisitiza ubinadamu wake. Sawa? Sawa? Ukiona amesema Kristo, maana yake ni kwamba anasisitiza uungu wake. Lakini ukiona amesema Yesu, ametanguliza Yesu, maana yake anasisitiza ubinadamu wake. Na especially anaposema Yesu peke yake, ama anasema Yesu wa Nazareti. Kwa hiyo akamuona Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. 56 akasema, sikia hii, tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adam amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe, nao mashahidi wakamchukua nguo, wakamua. Okay. Kwa nini hawa Wayahudi wanapiga yowe, wanaziba masikio? Ni kwa sababu alichokizungumza Stefano ni kufuru. Stefano anasema naona mbingu zimefunguka, anasema namuona mwana wa Adam. Shida nyingine yenyewe hamjui tu. Mkisikia mwana wa Adam, kwa sababu mmesoma Bwana Yesu anaitwa mwana wa Adam. Okay, ngoja nikusaidie kitu. Kwenye lugha ya Kiebrania ukisema mwana wa Adam unasema bin Adam, ambao tunapata neno gani? Binadamu. Kwa hiyo anasemaje? Naona mbingu zimefunguka, alafu naona mamlaka yote alionayo Mungu sasa hivi anayo mwanadamu. Wangapi wanajua kwa Waisraeli huyu Mungu ambaye huthubutu kutaja jina lake kama hujanao mara 7. Alafu unakuja kusema kwamba Mungu hana mamlaka tena, mamlaka yote amempa binadamu. Hivi mnasikia kitu ninachozungumza ama msikii? Ha? Ha? Kumbuka Adamu alivyoasi akafanya dhambi, ikasababisha dhambi ikafikia watu wote, na mshahara wa dhambi ambao ni mauti kakamata watu wote. Kwa tendo moja la utii la Yesu Kristo maana yake linaathiri binadamu wote. Kwa hiyo anaposema namuona bin Adam amesimama mkono wa kuume, maana yake anasema namuona mwanadamu sasa hivi ndiye mwenye mamlaka yote ya Mungu, ya mbinguni, duniani na hata kuzimu. Mwanadamu ndio anayo hiyo mamlaka, sio Mungu tena. Mwanadamu ndio anayo hiyo mamlaka. Mwanadamu ndo anayo hiyo mamlaka. Mwanadamu ndo anayo hiyo mamlaka. Ndio maana unapomsikia anasema nataka watu wote wajae hapa, ni kwa sababu amejipiga pini. Maana yake ni kwamba amekupeni mamlaka ninyi. Lakini ninyi badala ya kutumia mamlaka kama ambavyo Yesu alikuwa akitumia kuhakikisha kwamba watu wanaokolewa, tunatumia mamlaka kama Adamu, tukihakikisha mapenzi ya Ibilisi yanatimia katika maisha yetu na hapa duniani. Sawa? Mgeukie rafiki yako, tabasamu, mwambie kama watu hawaokoki ni kwa sababu ya wewe. Wewe ndio tatizo katika hii dunia. Ni aheri kama siku ulivyookoka ungeamuaga kwenda kuliko kubakia. Maanake mamlaka unayo wewe, yeye Mungu hana. Na kwa maana hiyo mimi na wewe ndio wenye kauli ya mwisho, wenye sauti ya mwisho hapa duniani. Nini kitokee na nini kisitokee. Okay. Tuongezee. Twende Mathayo 16. No, kabla ya hapo twende Yohana mlango wa 5 mstari wa 27 kama sikosei. Ama nianze mstari wa 26 mpaka wa 27.
Anasema maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa mamlaka, sio amri, ni mamlaka. Naye akampa mamlaka, akampa nini? Mamlaka ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo anasema kwamba Mungu amempa mamlaka Yesu ambaye ni mwanae, kwa sababu huyu Yesu ambaye ni mwana wa Mungu ni binadamu, na kwa maana hiyo amepewa mamlaka ya kufanya hukumu. Nini maana ya kufanya hukumu? Tukisema leo ni siku ya hukumu mahakamani, maana yake nini? Maamuzi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine kwamba Yesu ambaye ni mwana wa Mungu lakini pia wakati huo ni mwana wa Adam amepewa mamlaka ya kufanya maamuzi hapa duniani kwa sababu ni mwana wa Adam. Haamui kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu, haamui kwa sababu yeye ni Mungu. Amepewa na Mungu ambaye ni baba yake mamlaka ya kufanya maamuzi kwa kuwa Yesu ni binadamu. Kwa hiyo mamlaka ya kufanya maamuzi hapa duniani anayo nani? Binadamu. Na huyo binadamu ni nani? Mgeuke rafiki yako, huyo hapo jirani yako. Mmeelewa ama mjaelewa? Mwenye mamlaka nani? Binadamu, si ndio? Kwa hiyo mambo yakienda vizuri tumpongeze nani? Na yakienda vibaya tumpongeze nani? Ha? Tukiwa na hilo, twende Mathayo. Tunajikumbusha tu mistari michache michache ambayo tumeizoea. Mathayo 16 na mstari ule wa 13, tutasoma mpaka mstari wa 19. Anasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Watu wanasema binadamu ni nani? Binadamu ni nani? Binadamu ni nani? Hebu muulize jirani yako, watu wanasema binadamu ni nani? Maana najua saa ingine tukisoma nasema mwana wa Adamu ni nani, tunaruka kichwa tunaanza kwanza Yesu wa Nazareti, ambayo ni kweli kabisa, lakini anasema binadamu ni nani? Binadamu ni nani? Binadamu ni nani? Mtu ni nani? Daudi naye aliuliza, mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Umempa mamlaka kubwa, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako yote, vitu vyote umevitia chini ya miguu yake. He, wewe Mungu wewe. Yaani mtu ni nani? Hiyo ni Zaburi ya 8. Kwa hiyo na Bwana Yesu naye anakuja anauliza kitu hicho, anasema watu wanasema mwana wa Adam. Tukiweka lugha leo, watu wanasema binadamu ni nani? Wewe umewahi kujiuliza binadamu ni nani? Wengine wana ufunuo mkali kweli kweli kuhusu binadamu, kwamba aliumbwa ale chakula alafu achukue kopo. Ndio kazi ya mwanadamu imeishia hapo. Utaelewa kesho. Ha? Kwa hiyo Bwana Yesu anataka kujua watu wanasema binadamu ni nani? Wakasema wengine husema huyu Yohana Mbatizaji, wengine Elia, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akamwambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Kwa Petro anapata ufunuo kwamba unajua nini, binadamu ni mwana wa Mungu. Binadamu sio mwana wa shetani. Habari njema. Wewe hujatokana na wazazi wako, wewe sio wazo la wazazi wako. Wengine wengi tu hapa, wala hataki kusema haraka haraka, lakini wengine wengi hapa tukiwauliza wazazi wenu wanasema kwamba mlizaliwa kwa bahati mbaya. Hatukuwa tumepanga. Hamtaki tena. Ha? Tulikuwa tumepanga kuishia watoto wawili tu. Halafu wewe. You see? Lakini binadamu wote ni wazo la Mungu. Mungu ndo alikaa, akawaza, akaplani, akapiga hesabu, kama vile ambavyo aliweka maandalizi ya Yesu kuja hapa duniani, Kristo kuja hapa duniani, ndivyo ambavyo Mungu aliweka maandalizi ya wewe kuja hapa duniani. Wewe ni so special, wewe ni maalum, kila binadamu ni maalum. Nenda kasome Zaburi ya 139, anasema siku zako, yani mawazo anayokuwazia wewe Mungu ni mawazo mengi kuliko mchanga wa bahari. Ukisoma Yeremia 29 anasema yani nataka ufanikiwe, nataka ustawi, yani wewe ni super, wewe ni mboni ya jicho langu, yani wewe sio bahati mbaya.
Hivi umewahi kujiuliza swali, hivi unajua Mungu angeweza kutuma malaika waje watawale hii dunia nzuri namna hii, lakini akaamua kukuchukua wewe akakuleta hapa duniani? Wewe sio bahati mbaya. Wewe ni special. Kwa hiyo mwanadamu ni mwana wa nani? Wa Mungu. Mstari wa 19, no 18. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda. Kwa hiyo kanisa ni nani? Kanisa ni mwanadamu yeyote ambaye ametambua kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Huyo ndio kanisa. Sawa? Na hauwezi ukatambua kwamba wewe ni mwana wa Mungu bila kufunuliwa na Baba aliyoko mbinguni. Na wengi hapa mnajua kwamba ninyi ni wana wa Mungu kwa sababu tu ya kwenye akili, mistari imesoma kichwani. Bado haijawa ufunuo ndani mwenu. Siku utakapojua utaimba laleyo. Hiyo ni ya Kimasai. Oh yeah, oh yeah, laleyo. Yaani raha utakayosikia. Siku utakapojua kwa ufunuo kwamba kweli wewe ni mwana wa Mungu, kwamba kweli wewe ni mwana wa Mungu. Yesu wewe ni binadamu lakini wewe ni mwana wa Mungu, kwamba Mungu muumba wa mbingu na nchi ni baba yako. Yaani dunia na vyote vijazavyo ni mali ya baba yako, na kwa kuwa wewe ni mrithi wa Mungu vitu vyote hivi ni vyako. Yaani siku utakapojua. Anyway, 19. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Kwa hiyo anasema kwamba sio tu kwamba wewe sasa hivi ni wewe uli mwanadamu ni mwana wa Mungu, lakini wewe kama mwanadamu umepewa mamlaka ya kufanya maamuzi, na lolote utakaloamua litendeke hapa duniani litatendeka, na lolote utakalokataa lisitendeke hapa duniani litatendeka. Ndio maana Adamu na si ndio? Walivyoamua kwa akili zao kwamba unajua nini? Sikiliza, hii dunia ni Mungu ametukabidhi, ni Mungu ameumba, lakini hatutaki tena iwe chini ya Mungu, tunataka iwe chini ya Ibilisi. Walivyoamua kwenda kwa Ibilisi, Mungu angeweza kuwawahi pale pale bustani ya Edeni. Hapa najua hiyo. Pumzi moja tu. Adamu kule na nani wake kule. Ibilisi, biashara inaisha, Mungu anaanza kuumba upya. Lakini kwa kuwa Mungu ni Mungu wa maagano, kwa kuwa Mungu ni mwaminifu, ikabidi atafute njia nyingine. Kwa hiyo wewe ndio bosi. Unaloliruhusu hapa linaruhusiwa mbinguni, na unalolikataa hapa linakataliwa mbinguni. Shida inakuja wapi? Shida inakuja hapa. Mamlaka hiyo ilitakiwa itende kazi wewe ukiwa chini ya Mungu, ukijua nini mapenzi ya Mungu. Na kwa bahati mbaya Wakristo wengi sana hawajui. Kwa hiyo twende Mathayo 6. Kwa hiyo maana yake nini rafiki? Maana yake ni hii. Kama maisha yako yamejaa machungu na magumu, nani ameruhusu? Kama maisha yako yamejaa furaha, ustawi na maendeleo, nani ameruhusu? Kama umejaa noti noti, njingili njingili, ha? Ha? Mbona kama hamtaki? Ha? Unajua na vitu vingi vya kuongea alafu yani sije nikaingia vichakani sasa. Okay, tuko Mathayo 6. Bwana Yesu anazungumzia habari ya maombi. Tuanze mstari wa 5. Anasema tena msalipo msiwe kama wanafiki. Kumbuka tunazungumzia habari ya maombi, si ndio? Kabla mambo yote nataka dua na maombezi zifanyike kwa ajili ya watu wote, si ndio? Anasema tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao. 6. Bali wewe usalipo ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Mimi na swali kidogo. Bwana Yesu anasema ukiwa unaomba ingia chemba, usiombe na maswali. Kama Bwana Yesu anasema tukiingia kuomba tusio wanafiki, tuingie chemba tufanye. Najiuliza swali, unakuta li prayer warrior liko lenyewe kanisani afu limefunga maspika mtaa mzima wasikie. Inakubaliana na maneno ya Yesu? Ni wazo tu limepita la kinafiki. Ha? Yuko mwenyewe kanisani.
Kafunga mispika humo ndani, kafunga mispika nje, kaelekeza mlangoni, anazungusha, anapiga kelele. Hivi ingependeza? Haleluya. Ndio maana Bwana Yesu alijua akawaya akaniokoa. Najua saa nyingine najiuliza maswali. Wewe unaomba mpaka uweke mispika, upige kelele, unafanya maombi, unatangazia watu ili iweje? Na tulivyo na siasa kwenye kanisa, mtu mmoja akasema Mungu sio kiziwi. God is not nini deaf. Ndio tumesema hivyo. Alafu mwingine akamjibu and is not nervous either. Kwamba sio kiziwi, kwamba uhitaji kupiga kelele sana, lakini pia hata ukipiga kelele hapaniki. Yuko poa. Kwa hiyo anawasikiliza wote, mnaomba kwa sauti ya chini na mnaomba kwa kupayuka, anawasikiliza wote tu. Lakini Bwana Yesu anasema mna siko sawa? Nazungumzia wale kule. Kama mnaomba hapa ndani sina shida, paza sauti yako. Kwenye Matendo ya Mitume 4 walipaza sauti, lakini sidhani kama walikuwa wanapaza sauti mpaka kule wasikie. Maana kuna sababu gani wengine wanatoa speaker kwenye ukumbi? Kama wangetoa speaker anaiweka nje, anaweka iendelee upande ule kule na anaweka nyingine iende upande ule kule. Wengine wanatafuta nini inaitwa nini, horn speaker, inawekwa horn speaker juu, alafu jamaa mwenyewe ndo unamkuta sasa ameinama amepiga yebo yebo yake ama kanda mbili yani. Ana geleni ya maji lita 5. Mpaka sauti na kuaruza, na akitoka hapo ndo anasikia raha. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa kwenye maombi kwa kweli, yani, namshukuru, namshangilia sana Bwana. Bwana Yesu anasema hao ni wanafiki. Na in fact waombaji wa namna hiyo huwa hawana power. Tumefikaje huko? Maombi. Mstari wa 7. Alafu naona muda unaisha. Mstari wa 7. Anasema nanyi mkiwa katika kusali msipayuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa wanasikia kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamuomba. Alafu anasema basi ninyi salini hivi. Sasa ni kitu cha ajabu. Bwana Yesu anasema kwamba sikiliza, Baba yenu mbinguni anajua kila kitu mnachokihitaji kabla hata hamjamuomba, lakini mkiwa katika kusali salini. Mimi nidhani Mungu anajua tayari. Kwa nini ananiambia niombe tena? Kama anajua si alete? Si ndio amesema hapo? Ama muone mstari wa 8. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamuomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo mshiko wetu. Si ndio? Tupe leo riziki. Cash. Na twende taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Bwana Yesu anatuambia kwamba Baba yetu anajua kila kitu tunachokihitaji, lakini wakati huo anatuambia tuombe kama ifuatavyo? Maana yake ni kwamba pamoja na kwamba Mungu ni baba yako na anajua unachokihitaji, usisahau kwamba Mungu ni roho, Yohana 4:24. Na kwa kuwa yeye ni roho, hana uwezo wa kuja kutenda kazi hapa duniani pasipo kutenda kazi kupitia mwili na maneno yaliyotamkwa na mwanadamu. Tunakwenda sawa sawa? Ndio maana ni muhimu ukaingia kwenye maombi na kusema kwamba nataka 1 2 3 4. Sio unamuomba kwa sababu hajakupa, unamuomba kwa sababu unatumia mamlaka yako katika maombi kuruhusu Mungu ambaye ni roho aje atende kazi katika ulimwengu wa damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumbuka Bwana Yesu anasema wewe ndiye Petro, katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu, nami nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, utakalolifungulia litakuwa limefunguliwa mbinguni. Na nikasema shida ya Wakristo wengi ni kwamba hawajui mbinguni kimeruhusiwa kitu gani na mbinguni kimekataliwa kitu gani. Na kwa maana hiyo wanatumia mamlaka yao vibaya. Badala ya kuruhusu mapenzi ya Mungu yatimie hapa duniani, wanaruhusu mapenzi ya ibilisi yatimie hapa duniani, na wanafunga na kuzuia mapenzi ya Mungu yasitimie hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, natoa sana lakini sipati kitu. Umefunga nani? Mungu na ufalme wake, ukafungulia nani? Ibilisi na ufalme wake. Kwa nini? Kwa sababu umesema Mungu ni mwongo. Amesema majira ya kupanda na kuvuna hata kaya kome. Unasema nimeomba sana lakini sijajibiwa. Maana yake nini? Kwa maneno yako unazuia majibu yako kuja katika damu na nyama kutoka kwa Mungu, na wakati huo unaruhusu upuuzi wa shetani kutimia katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alisema kila aombaye hufanya nini? Upewa, na kila aombaye hupokea. Kwa hiyo Yesu anasema wewe unapokea. Kwa nini wewe unasema huwezi haujapokea?
Na kwamba unataka kutusadikisha kwamba Mungu ni mwongo, ili hali wewe ndio mwongo, aka Domokaya. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuliko kukuamini wewe ni bora nimwamini Mungu. Bwana Yesu amesema kwamba kila aombaye atapewa, Mathayo 7:7, na kila aombaye hupokea, Mathayo 7:8. Kwa hiyo kuliko nikusikilize wewe na kukubaliana na wewe kwamba Mungu akujibu, mama yangu hakuzaa mjinga, pamoja na kwamba alikuwa anaitwa Eva, na chagua kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku nyingine kabla hujaanza kukurupuka na kusema kwamba Mungu hanijibu, nimeomba sana Mungu anijibu, labda uchunguze kinywa chako, labda uchunguze unavyowaza. Kwa sababu wewe unamuita Mungu kuwa muongo. Na Warumi 3:3 inasemaje? Mungu abakie kwa nini? Amina, wanadamu wote waongo. Nimeongea haraka sana. Karibu tunaenda pazuri. Mwambie jirani yako mwarobaini karibu unafikia mwisho. Tunaingia kwenye asali. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni makosa sana kwa sisi kama Wakristo kutokujua mbinguni Mungu ameruhusu nini na mbinguni Mungu amekataza nini. Kwa sababu mamlaka tuliopewa tulitakiwa tuitumie kwa niaba ya nani? Ya Mungu na sio niaba ya Ibilisi. Yesu alitumia mamlaka yake kwa niaba ya Mungu kuhakikisha mapenzi ya Mungu yanatimia hapa duniani. Adamu na nani hii yule walitumia ile mamlaka kuhakikisha mapenzi ya Ibilisi yanatimia hapa duniani na mapenzi ya Mungu yanazuiwa. Sasa mamlaka wewe uliopewa unaitumiaje? Na by the way, nikiwa hapa hapa nichomekee kitu. Hallelujah. Mahali pazuri, eh? Yule unayeruhusu mapenzi yake yatimie hapa duniani ndo baba yako. Okay, wengine hawaamini. Tutarudi hapa Mathayo 6, tena Yohana 8. Hebu muulize jirani yako, wewe unaruhusu mapenzi ya nani yatimie hapa duniani? Ha? Najua atakupiga diski lakini ndio hivyo. Tuanze mstari wa 39. Bwana Yesu anaongea na Wayahudi waliomwamini. Wayahudi waliomwamini. Ukisoma mstari wa 31 anasema basi akawaambia wale Wayahudi wanaomwamini kwamba ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo Bwana Yesu anazungumza na Wayahudi waliomwamini kama vile ambavyo leo hii anazungumza na Wakristo waliomwamini, Wakristo waliomwamini, Wakristo ambao wanamwamini. Kwa hiyo mazungumzo anaenda, tunaenda mstari wa 39. No, turudi nyuma kidogo. Kwa nini? Nianze 30, kwani tuanze na muda uruhusu. 34. Yesu akajibu, amin amin nawaambia kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. 35. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. 37. Najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Abrahamu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Niliyoyaona kwa Baba ndiyo ni yanenayo, nanyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo. Umesikia hiyo? Bwana Yesu anasemaje? Niliyoyaona kwa baba yangu ndiyo ninayoyasema, na ninyi mlioyasikia kwa baba yenu ndiyo mnayoyatenda. Kwa hiyo ina maana kuna baba wangapi? Baba wawili. Kuna baba yake na Yesu na kuna baba yake ya hao Wakristo waliomwamini Yesu, Wayahudi. Ni sawa si sawa? Sawa si sawa? Wakajibu akamwambia, baba yetu ndiye Abrahamu. Yesu akamwambia, kama mngekuwa watoto wa Abrahamu mngezitenda kazi zake Abrahamu. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Abrahamu hakutenda hivyo. Ndiyo, ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yani Mungu. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. 43. Mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Kwa hiyo maana yake yule unayeruhusu mapenzi yake yatendeke na kufanyika hapa duniani baba yako. Ha? Kwa hiyo kumbuka, wewe ni mwana wa Adam, umepewa mamlaka. Utakaloliruhusu duniani linaruhusiwa mbinguni, na utakalolifunga duniani linafungwa mbinguni. Au utakalolikataa lisitendeke duniani linakataliwa lisitendeke hapa duniani, na mbinguni pia litendeke. Swali linakuja, mamlaka uliopewa unaitumiaje?
Mapenzi ya nani yanatimia kupitia maisha yako? Kama Mungu mapenzi yake ni kwamba watu wote waokolewe wafikie ujuzi wa kweli, ni kuulize katika muda wako tangu mwaka huu umeanza, leo tuko mwezi wa 10 tunaelekea mwezi wa 11. Naomba nikuulize katika miezi 10 ya mwaka huu wa 2020, lini ulishafanya maombi ya kuomba kwa mzigo kwa ajili ya watu ambao hawaokoka ili waokolewe? Manake kama haukuomba, manake nini? Nasema ni kweli sikufanya maombi kwa ajili ya hao watu, lakini unajua niko busy, nimekuwa nikiombea mambo mengine kwa kweli. Hallelujah. Okay, sio mbaya. Lakini Bwana Yesu ana hiyo anajibu. Yaani kwa jibu lake afu turudi kwenye Mathayo. Twende Mathayo kwa Mathayo 12:30. Mathayo 12:7. Anasema hivi: mtu aliye pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nanyi hutapanya. Kwa hiyo anasema kama haukusanyi na mimi pamoja na mimi unafanya nini? Kwa hiyo kama haufanyi maombi ili watu waokolewe na watu wafikie ujuzi wa kweli, maana yake nini? Unashirikiana na ibilisi watu wafanye nini? Waangamie na waendelee kukaa katika uongo. Muulize jirani yako uko kambipi? Na muulize mwaka huu wangapi wameangamia kwa ajili yako na wangapi wameokolewa kwa ajili yako. Ibada leo ngumu eh? Wazazi nilienda kanisani kufuata injili. Injili ndio hii. Yaani hii ndio gospel original. Shida wa Kristo wa leo hawataki kuambiwa ukweli. Yaani wanataka tu zungusha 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 amen, zungusha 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 amen, zungusha zungusha amen. Kanyaga shetani, kanyaga kanyaga kanyaga. Utakanyaga mpaka visigino vitaota sugu. Kanyagiki. Tunugishia na nini tu hapa. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana tumepewa mamlaka. Na hii mamlaka tunatakiwa tuitumie katika maombi. Sasa ngoja niongee na point moja nyingine moja alafu. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema mnaposali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ama kwa leo hii tungesema ufalme wako udhihirike wapi? Hapa duniani. Ili nini? Ili mapenzi yako yatendeke hapa duniani kama ilivyo kule mbinguni. Kwa lugha nyingine, Mungu anayo njia moja tu ya kuhakikisha mapenzi yake yanatimia hapa duniani. Mapenzi ya Mungu yanatimia hapa duniani kupitia ufalme wa Mungu. Lakini ufalme wa Mungu unatenda kazi kwa kufuata mamlaka ambayo amepewa mwanadamu. Naeleweka sieleweki? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hapa ndo tunavurugana na watu. Bwana Yesu akasema msijisumbue basi mkisema tule nini, tunywe nini, tuvae nini. Si ndio? Mambo hayo yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu. Na Baba yenu wa mbinguni anafahamu, anajua kwamba mnahitaji vitu hivyo vyote. Mambo hayo yote mnayahitaji. Alafu anasema bali shughulikeni, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Kwa lugha nyingine Bwana Yesu anasema mahitaji yenu, kwa habari ya mahitaji yenu, Baba yenu hana njia nyingine yoyote ya kuwahudumia isipokuwa kupitia ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu hauwezi ukaja kutenda kazi katika maisha yako pasipo wewe kuomba. Jina lako litukuzwe, ufalme wako udhihirike, mapenzi yako yatimizwe katika maisha yangu kama ilivyokuwa mbinguni. Bila maombi yako wewe, ufalme wa Mungu hauwezi kutenda kazi. Kwa hiyo kama una upungufu, kama una shida, una matatizo na machangamoto, ni kwa sababu hautumia mamlaka uliopewa na Yesu kuruhusu ufalme wa Mungu kutenda kazi katika maisha yako, na wakati huo kuzuia ufalme wa giza usitende kazi. Sawa si sawa? Inakuja kuja kuja. Kwa hiyo mwalimu ndo anatuambiaje? Nataka kuwaambia tu kwamba makosa ni ya kwenu, sio ya Mungu. Yeye alishafanya kila kitu. Anasema kwamba hana njia nyingine ya namna yoyote ya kukutana na mahitaji yako Kuwa kupitia ufalme wake. Na ufalme wake hauwezi kutenda kazi hapa duniani bila wewe ambao umepewa mamlaka ya kufanya maamuzi, kuomba, kutumia mamlaka hiyo na kuruhusu ufalme wa Mungu utende kazi katika maisha yako. Sawa si sawa? Utakalolifunga duniani litafungwa wapi? Na utakalofungua duniani limefungwa mbinguni. Okay. Kwa mapenzi ya Mungu yanatekelezwa na ufalme wa Mungu. Lakini ukisoma Zaburi ya 103 mstari wa 19 hadi wa 21, anasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake vingapi? Vyote. Alafu anasema muhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mtendao nini, msikiao neno lake na kufanyia kazi nini? Neno lake. Alafu mstari wa 21 anasema muhimidini Bwana enyi majeshi yake yote, ninyi mtendao mapenzi yake. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu na makusudi na matakwa ya Mungu yanatekelezwa na ufalme wake. Na ndani ya huu ufalme sio tu kwamba mtendaji mkuu wa kila siku ni Roho Mtakatifu, lakini unao malaika. Kwa hiyo malaika hawawezi kufanya kazi bila wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumbuka tunachokizungumza, anasema kabla ya mambo yote nataka dua, sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, na hili ni jema na linalokubalika mbele za Mungu. Mungu hutaka watu wote waokolewe na wafikie ujuzi wa kweli. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni watu wangapi waokoke? Watu wangapi wafikie ujuzi wa kweli? Okay, hayo ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Sasa sikiliza kitu hichi. Nani amewahi kusoma Matendo ya Mitume 10? Kwa wale ambao hawajasoma nitawapa leo mkasome. Kasome mstari wa kwanza labda mpaka mlango, sio mbali. Pale ukienda kusoma kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Kornelio. Kornelio alikuwa ni mtu wa mataifa, anampenda Mungu wa Israeli, anamfurahia Mungu wa Israeli. Kwa hiyo anasema alikuwa ni mcha Mungu. Sawa? Alikuwa ni mtaua, alikuwa anatoa sadaka nyingi, anamuomba Mungu daima. Sio tu kwamba ni yeye, lakini yeye na nyumba yake yote. Akiwa katika maombi anasema saa 9 ya mchana akatokea malaika. Chup. Akamwambia Kornelio. Kama mimi hapa. Akasema tuma watu Yafa. Kwanza anasema maombi yako na sala zako na sadaka zako zimesikia mbinguni. Yaani Mungu amesikia maombi ya jamaa lakini hawezi kujibu, kumpa hicho ambacho anakitaka. Tuma watu Yafa waende wakamwite mtu anaitwa Petro, Simoni Petro. Akija atakuambia ya kufanya. Of course Petro tunajua akaja na Kornelio na nyumba yake yote wakaokoka. Swali ni hili. Umewahi kujiuliza kwa nini malaika kumhubiria injili huyu nani Kornelio? Kumbuka mapenzi ya Mungu watu wote waokoke na wafikie ujuzi wa kweli. Malaika ametoka mbinguni, ametumwa na Mungu kuja kwa Kornelio. Kornelio ambaye alikuwa anaomba maombi kwa ajili ya kupata wokovu. Alafu anaambiwa kwamba sikiliza, maombi yako na sadaka zako zimefika, lakini kwa habari ya majibu yako kamwambia Petro aje, atakwambia kupasa kufanya. Petro alipokuja akahubiri injili. Kwa nini malaika kuhubiri injili? Ha? Sisi watu wengi sana hatujui hilo. I mean, wangapi wanajua ingekuwa nyepesi kwa Mungu kutuma malaika, maana sio wabishi. Unajua ile neno anasema muombe na mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Apeleke hilo neno apeleke watendakazi. Ni neno hilo linalotumika kwenye kufukuza mapepo. Kwa hiyo yani ili mwanadamu aende akashuhudie akafanye kazi ya kuhudumia wengine wokovu, inabidi tumike nguvu ile ile na kufukuza mapepo ndio impeleke kazini. Bila hivyo haendi. Wangapi wanajua pepo atamtii Mungu lakini sio mwanadamu? Ha? Saa nyingine nikimwangalia Mungu baba yangu na sasa kwa nini uliumba wa jamaa? Yaani mwanadamu ndio kiumbe pekee anaenda jehanamu huku anapiga mkwara. Alafu akianza kuungua anaanza kuomba msamaha. Tuiache. Sasa sikiliza hii. Heshima ya kuhubiri Injili na kushughulika na wokovu wa nafsi za watu amepewa mwanadamu. Na kwa maana mimi na wewe tukikaa hapa tukajidanganya kwamba Mungu anaweza akafanya kazi kwa niaba yetu kuwajibika badala ya sisi kukaa katika nafasi yetu. Biblia inasema sisi ni watendakazi pamoja na Mungu. Mungu hawezi kufanya kazi ya kuokoa watu Kupitia mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu mamlaka ya kuhakikisha mapenzi ya Mungu yanatimia hapa duniani amepewa nani? Mwanadamu. Mamlaka ya kuzuia mapenzi ya ibilisi yasitendeke kazi hapa duniani amepewa nani? Mwanadamu. Kwa mimi na wewe pasipo kutumia mamlaka yetu, maana yake ni kwamba ufalme wa Mungu hauwezi kufanya kazi yake ipasavyo. Tunaelewana? Tunaelewana? Eh? Story moja nayokumbuka, ingawa ni siku nyingi sana naikumbuka vipande vipande. Nakumbuka ilitokea Mbeya. Mbeya vijijini, sikumbuki kijiji gani kinaitwa huko. Kwenye kile kijiji jamaa ana kidonda kwenye mguu, kansa, kinamuuma kweli kweli. Dada yake ambaye ameolewa na shemeji yake, kwa hiyo na shemeji ni dada na mume wa dada yake, wakaenda wakamchukua kijijini wakamleta Mbeya mjini, wakampeleka inaitwa hospitali nini ile ambayo inaitwa Rufaa. Ili aende pale, wakaenda ili kwamba waende wakakate ule mguu, maana ni kansa. Kwa hiyo akiwa nyumbani kwa dada yake ama kwa shemeji yake, akiwa usiku amekaa chumbani, Yesu akatokea. Bwana Yesu akamwambia, mimi ni ndugu yako, nataka unitumikie, na huo mguu usikubali kukatwa, utapona. Sawa. Kwa hiyo huyu ndugu akatoka akaenda sebleni, akamkuta dada yake na shemeji yake wamekaa, akasema kuna mzungu amenitokea chumbani, amesema ni ndugu yangu, amesema nisikatwe mguu. Shemeji yake akamwambia huyo ni Freemason. Sasa zile angesema I mean, piga picha mzungu aje akwambia mimi ni ndugu yako, mzungu. Najua bora angekuwa mzungu. Kwa hiyo akaambia acha ujinga, hebu rudi huko ndani. Kesho yake wakawa ndo appointment ya kukata mguu hospitali. Wakamchukua, wakampeleka Mbeya Hospital, nini inaitwa Rufaa Mbeya. Kaingia pale ndani, wanasubiria mchakato wa kufanya ili aingizwe theater wakate mguu. Akiwa pale wamekaa hapo na shemeji yupo na mwingine, na walikuwa wanajua atatoroka. Kwa hiyo wameshaongea na mgambo wa pale kwamba huyu jamaa anataka kutoroka operation, anatusumbua. Hii mguu wake inatusumbua kweli, kateni tu tuendelee na maisha. Kwa hiyo akiwa amekaa pale, Yesu akatokea. Akamwambia njoo nifuate. Kwa hiyo jamaa akanyanyuka akaondoka. Baada ya jamaa kuondoka, ameenda wapi? Maana yake hawajaona amepona. Na kwa hiyo Yesu akamchukua akamrudisha kule nyumbani kwa shemeji yake. Na kwa hiyo wametafuta kila mahali, polisi wamezunguka hapo, wamezunguka, wametafuta, wametafuta. Baadaye wamekata tamaa wakarudi nyumbani. Warudi nyumbani akamkuta jamaa amekaa sebuleni. Shemeji yake ikabidi amtandike makofi. Akamwambia una matatizo gani? Akasema yule mzungu alinitokea jana usiku amenitokea na leo tena pale usiku, akaniambia nimfuate, nikamfuata, nimejikuta niko hapa. Akala makofi ya kutosha. Wewe na huyo Freemason wako. Kwa hiyo alipoingia chumbani analia sasa, maana yake amedhalilishwa na shemeji yake. Bwana Yesu akamtokea tena. Akamwambia teremka pale chini, nenda kutakuta kuna kanisa, watakueleza likupasalo kufanya. Kwa hiyo akatoka akaanza kutembea, akatembea, akaenda kituoni kwetu pale Mbeya. Alipofika akamkuta mtumishi Munuo. Kwa hiyo akamuelezea story yote Munuo. Munuo akamwambia kitu cha kwanza unahitaji kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa nini Yesu hakumuongoza sala ya toba? Kwa hiyo akamuongoza jamaa sala ya toba, alafu Munuo akaweka mkono juu ya kidonda. Wakati ameweka mkono pale akamwombea. Yule jamaa anasema ulivyoweka mkono tu yule mzungu katokea tena akaweka mkono wake juu ya mkono wako. Maumivu yote yamekata, kila kitu kiko poa. Okay, swali. Kwa nini huyu Yesu hakumwekea mkono juzi usiku? Au jana usiku? Kwa sababu hana mamlaka tena. Mamlaka anayo nani? Mimi na wewe. Tuko katika mwili. Ukishatoka nje ya mwili imekula kwako. Kwa hiyo usiseme sitaokoka, nasubiria nikikaribia kufa wakati natuma mguu nitatoa maisha, ama nikishatoka nje ya mwili nitatoa maisha kwa Yesu. Ukishatoka nje ya mwili sahau. Kama hauna Yesu kwa shimo. Kwa hiyo ni vizuri kuokoka sasa hivi. Tuyaache hayo. Hasa nachotaka kusema ni nini? Nachotaka kusema ni kwamba mpango mzima wa wokovu, Yesu Kristo kama mwana wa Adam, mwana wa Mungu, alikuja msalabani akamwaga damu yake isiyokuwa na mawaa na wala lawama, ili anunue kila mtu, kila mtu wa kila kabila, kila jamaa, kila lugha, kila taifa. Lakini kazi ya watu kuokoka na kufikia ujuzi wa kweli tumekabidhiwa sisi wanadamu. Mmoja, tunatakiwa tufanye maombi kwa ajili ya watu ambao hawajaokoka na watu ambao hawajui kweli, na mbili, tunatakiwa tuende tukawahubirie na kuwafundisha wapate kuijua kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika kuomba Maana yake ni kwamba mimi na wewe tusipoomba, maana yake ni kwamba ufalme wa Mungu hauwezi ukaja ukahakikisha mapenzi ya Mungu yanatimia katika maisha ya watu. Na labda ingefika mahali tukaamua kuacha ubinafsi tukaanza kuomba kwa ajili ya wengine, tungeona mageuzi makubwa katika maisha yetu, bado tungeshangaa kiasi kwamba usingeacha kuomba tena kwa ajili ya wengine. Sasa hivi hujui, kwa sababu hujui utamu wa kuombea wengine, kwa sababu hauombei. Ukiombea unasema Baba, katika jina la Yesu Kristo namwombea na Mary, namwombea na Magdalena, namwombea na Yesu na Maria, namwombea na Baba, asante. Naomba kwa ajili ya baba yangu na mama yangu, naomba kwa ajili ya ndugu zangu, naomba kwa ajili ya majirani zangu na wote ambao nataka niwaombee katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. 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 Hey, nani Maria imeanza kwenye ITV hapo? Ikifika kwenye tamthilia ghafla usingizi umekata, umechangamka, haleluya, unawahi sebe. Lakini kwenye maombi. Tena Matendo ya Mitume mlango wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana tuelewane? Mzee mmoja wa zamani anaitwa John Wesley ndo alianzisha kanisa linaitwa Methodist. Methodist siku hizi ni Methodist sio Methodist kweli, yani siku hizi hamna kitu, enzi hizo Methodist. Alisema kitu kimoja. Anasema inaonekana Mungu hawezi kufanya jambo lolote kama mwanadamu hajaomba. Na mimi nakubaliana naye, ni kweli kabisa. Siku hizi nimekuwa smart. Nikiingia kwenye kuomba, Roho Mtakatifu, asante kwa sababu ni mwombezi wangu. Najua una watu chungu mzima huko duniani. Naomba kupitia hao watu walioko huko duniani uanze kuomba kuniombea mimi, yani kupitia huko. Ha? I mean, imagine Roho Mtakatifu aende akamkamate Mnigeria aliyo serious na maombi. Alafu Mnigeria aanze kukuombea. Akianza kunena kwa lugha, sio tongues, inaitwa tongues. Yaani akitoa matusi ya moto, yani zinatoka ndimi za moto. Mnigeria anapiga maombi. Kwa nini kisieleweke? Ama Mkorea wa Kusini. Mbongo. Haleluya. Haleluya. Nimekupa siri ya maombi. Kwa hiyo omba Roho Mtakatifu asante, una mili mingi huko. Tuendelee. Matendo ya Mitume 12:1. Anasema panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Anasema nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Na shida ni kwamba anapozungumzia neno juhudi, ni tafsiri ni mbovu. Ngoja nitafute na ndio kitu ambacho tukiangalie. NKJV anasema hivi, Peter was therefore kept in prison. Kwa hiyo Petro akawekwa gerezani, but constantly prayer was offered to God to him by the church. Kwa hiyo anasema maombi ya mwendelezo yakafanywa na kanisa kwa ajili yake. Na anaposema constant prayer pia tafsiri yake nayo ni mbovu. Tafsiri ni mbovu. Nyingine anasema prayer without ceasing. Tafsiri sahihi ni kwamba badala ya kusema wakamwomba kwa juhudi, hilo neno earnest ambayo tafsiri nyingine tafsiri neno earnest ukisoma kwenye lugha ya Kigiriki lina picha ya wangapi wamewahi kuangalia mashindano ya riadha? Hasa mbio fupi zile za mita 100, mita ngapi kuzunguka mita 1500. Wangapi wamewahi kuangalia? Wanavokaa, si ndio? On your marks, get set. Unajua hiyo? Wanasubiria wasikie ile go. Manake unavyoanza zile mbio itachangia kwenye kuamua kama unashinda ama ushindi. Maana anasema go alafu chokonoa sikio bado, wangapi wanajua ushindi? Ha?
Kwa hiyo ile hali wanaokaa, yani wanasubiria kuambiwa go, yani ile ile. Ndo anasema tunavyoomba tunatakiwa tuombe, tunatupa nafsi zetu mbele, tunatanguliza nafsi zetu mbele, maana tuna usongo wa kuona matokeo, ya kile ambacho tunakiomba. Kwa unavyoomba, yani maana yake ni wangapi ananielewa? Yani unaomba, mimi nashangaa wengine anaomba wewe mpaka unapata muda wa kukuna tumbo na makalio, unaomba kweli wewe? Kuna mtu akinaua hey. Eh? Mpaka unaona wivu yani. Jamaa anagonga maombi, wewe umeshaomba kitu kimekata, jamaa kwanza amezama hayupo yani. Mpaka unaona wivu unasema hello. Maana nakusumbua, maana yani na ukiangalia hapo ameshapiga masaa matatu alafu dalili ya kuacha hana. Yaani hata hajui kinachoendelea. Nisikilize. Kama unataka kupata matokeo katika maombi, tunatakiwa tujifunze kuomba. Actually tungesema hivi, kuomba kwa usongo. Yaani ukiomba, yani hivi mnanielewa kweli? Ha? Na kuomba sio tu wakati unazungumza kete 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 kete, ni pamoja pia na wakati ukiwa umenyamaza. Nishafika sehemu nyingine kwa ajili ya mambo fulani fulani, nakuwa nimekaa, alafu baadaye nakuja kushtuka baada ya siku mbili tatu huku fizi zinauma kwa sababu nimeng'ata meno mno. Yani sio kwa sababu ninakusudia, ni kwa sababu kile kitu kimenishika na usongo, nataka nione kimetokea, nataka hiyo hali ibadilike, maana naamini Mungu amesema lazima ibadilike, kwa hiyo lazima ibadilike, kwa hiyo sikubali jibu lingine, nachotaka ni kitu hicho hicho. Ndio hivyo tunavyotakiwa kuomba. Saa ingine unaenda kulala ukiwa umelala usingizi unapaa, usingizi hautaki, unaamka, unakanyaga tena, unaomba, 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 unaamka. Saa ingine saa 8, saa 9 usiku umeamshwa, unaomba saa 1, saa 2 unarudi unalala. Usiku ukikaa yani mpaka kile kitu kitokee. Ukiwa unatembea barabarani huwazi kitu kingine chochote, ni hiyo kitu unataka uone imetokea kwamba yes, yes, yes. Hayo ndio maombi. Unaweza ukawa kwenye kazi zako, kwenye biashara zako, lakini ndani mwako, humu ndani humu, yani shauku na kiu na usongo wa kuona hilo jambo limetokea ni kubwa mno kiasi kwamba limekushika. Mtu akikuangalia anadhania kama unaumwa, anakuuliza ndugu vipi, unamwambia naambia niko okay. Mbona uko kimya sana? Naambia hapana niko okay. Lakini ndani unasema oh God, Mungu wangu, no, ile nafsi lazima ichomoke, ile nafsi lazima ichomoke. Kwa sababu kumbuka, haya maombi tunayofanya hatufanyi kwa ajili ya watu. Okay. Wengine hamkwepo Jumatano, ngoja tumalizie na hii. Tuone tunaombea watu namna gani. Twende Isaya 42. Bwana Yesu asifiwe. Mnanipata mnipati? Jaribu siku moja kuomba kuomba seriously uone. Ha? Uone tu. Angalia Isaya 42:22 anavyosema. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoae, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Huyu ni Mungu anaongea. Anaona watu wake wako kwenye magereza, watu wake wako kwenye mashimo. Ukisoma na mstari ule wa 7 wako kwenye nyumba za giza. Anasema kinachomsikitisha na kumhuzunisha, hakuna mwanadamu anayeokoa, hakuna mwanadamu anayesema rudisha. Kwa nini? Kwa sababu pasipo mwanadamu kusimama katika nafasi yake, akatumia mamlaka yake ya kufanya maamuzi, mbingu, Mungu hana lolote anaweza kulifanya. Okay, nikuulize swali. Hivi unadhani kuna mtu mwenye akili timamu anapenda kudanganywa? Nani? Ha? Wewe jiulize, mtu ameanza kwenda kwenye kanisa fulani lolote, ana miaka 5, kila akienda Jumapili anaambiwa zungusha kitambaa utaenda Ulaya. Kwa hiyo anazungusha. Zungusha, zungusha, zungusha. Amen. Zungusha, zungusha, zungusha. Na akili yake haishtuki, hafundishwi, hajengwi, haimarishwi. Katika kitu ambayo ukizungusha kitambaa vizuri, ha? Anaambiwa kesho. Nilipigiwa story Babati nilivyoenda. Wakaniambia ameenda mtumishi Babati mjini. Kwanza wamepita wakatangaza mkutano. Wakasema mkutano wa siku 3.
Wakasema viwete watatembea, vipofu wataona, viziwi watasikia. Yaani wamepiga debe kweli kweli, nabii so and so. Uwanja pale Babati mjini pakatapika. Wanaita nini kuja, sio unaita uwanja kitu, sio wanaita furahisha, sio wanaita uwanja gani, nimeshasahau jina. Pakajaa full. Mtumishi akaja akasimama jukwani. Akafungua mstari. Akasema leo viwete lazima watembee, vipofu lazima waone, viziwi lazima wasikie, mabubu lazima wazungumze. Tule neno kwanza. Akasoma mstari, story kibao. Akasema sasa leo muda umeisha, kesho. Okay? Leo muda kesho. Yaani hakikisha umewahi kesho. Kesho yake wakawahi. Kama kawaida wamechelewa. Mkutano unaisha saa 12, anafika saa 11 kamili, saa 11 na robo. Akasimama, akasoma mstari tena, akaelezea, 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 akaelezea hicho anachokielezea. Alafu akasema sasa na leo tena bahati mbaya muda umeisha, lakini kesho. Kwa hiyo kesho yake watu wakaja wakafurika. Akaanza kuelezea, akaelezea, akasema sasa tumechukua ukumbi. Kwa watu wote mnahitaji kutembea, vipofu kuona, viziwi kusikia, mabubu kuzungumza nini, kesho njooni ukumbini. Mkija nitawahudumia. Alafu wakati unakuja kumbuka utapewa chupa ya mafuta ya upako. Unapoingia mlangoni ile chupa utapewa kwa shilingi 30,000. Kwa hiyo watakaoingia ndani ndio ambao watatembea, vipofu wataona, viziwi watasikia. Kwa hiyo kesho akashuka. Wakristo hawa wana shida na wapendwa na watu ba. Kesho yake ukumbini. Asubuhi asubuhi amefika. Unatoa 30,000, unapewa chupa yako ya mafuta ya upako, ndo unaingia ndani. Jamaa akaja. Akaanza kuongea. Maana watu wametapika sasa. Mshiko umeshakusanywa. Chupa za mafuta zimeshatoka. Kwa hiyo akaanza kufundisha. Akasema tuingie kwenye maombi sababu Bwana anataka kufanya kitu. Haya, kila mtu aanze kumwomba Bwana kwa nafsi yake mwenyewe. Anza kuzama, zama kwenye maombi, zama, zama, zama. Uinamisha vichwa chini, fumba macho, zama, twende. Twende. Twende, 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 twende. Endelea. Ananyamaza kimya kama dakika 5 10 hivi. Anasema twende. Kwa hiyo unajua yupo. Alafu akatoka. Nusu saa baadaye. Mfungua jicho moja, mtumishi hayuko mbele. Unasema naona vibaya, nimefungua na la pili. Mtumishi hayupo. Mnadhania baba ameenda chooni. Kwa hiyo unajitahidi unafumba tena. Ndio ameondoka hivyo. Lakini mtumishi huyo akija mwezi ujao akasema mkutano tena wanaenda. Unadhania watu wana akili timamu ama wameshikwa ni mateka? Ha? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema hawa watu wako kwenye magereza, wako kwenye mashimo, wako kwenye nyumba za giza, anasema mateka. Na wale waliokuwa Jumatano nilifundisha, walio mateka ni watu ambao wamekamatwa na ibilisi, hawakufanya kosa la aina yoyote. Walio kwenye magereza ni watu ambao wamefanya makosa na kwa maneno ibilisi akawakamata. Tuko sawa sawa? Sawa. Na wamekamatwa sio kwa sababu ya makosa, ni kwa sababu ya ujinga. Wangekuwa wamejua kwamba Yesu alishalipia na kwamba ameshawapatanisha na Mungu na kwamba hakuna mtu wa kushtakia tena, wasingekamatwa. Lakini kwa kuwa hawajui wamekamatwa. Kwa hiyo Mungu anasema nataka ukatoe wote walio mateka ambao sio makosa yao na wale ambao ni makosa yao, nataka wote mkawachomoe mkawatoe. Wale wanaokubali message yangu na wale wanaokataa, nataka mkawatoe. Lakini mnawasemaje rudisha? Ni kwenye maombi. Tunaanza sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana ndugu zako unawamind kwamba hawajaokoka, hawataki kweli, jirani zako, rafiki zako, tunafanya nao kazi, lakini swali ni kuulize, umeshafanya maombi kwa ajili yao? Umeshazama kwa ajili yao? Na unavyoomba, je, unaomba hii ya usongo kama mwanariadha anataka kutimua mbio? Yaani umekaa, yani uko una usongo, kitu kimekukamata, ama unaomba tu basi kutimiza wajibu? Kumbuka, wewe ndio mwenye mamlaka ya kufanya maamuzi. Utakaloliruhusu linaruhusiwa, utakalolikataa linakataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mmekaa kimya sana? Haleluya. Nimemaliza. Ni sawa. Nataka kusema ni kwa kuhitimisha.